Lakini baada ya kuingia nimekutana na makundi makubwa sana mawili. Kundi ambalo linashangilia sana na kundi ambalo linasikitika sana. Sasa nimekuwa na wakati mgumu sana, nifanye nini? Lakini nikakutana na kundi la tatu la watumishi wengi sana wakiwa nje, hawana vituo vya kazi kwa changamoto mbalimbali. Halafu nimeingia hapo hapo ninaambiwa na hawa ondoa, na wao waende nje huko huko. Sasa unajua, unaweza ukawa unamuona tu mtu yupo kwenye nafasi ukafikiri anafurahia sana, lakini unaweza kuwa unalala masaa mawili tu, masaa mengine wote unatafakari nifanye nini. Unamwomba Mwenyezi Mungu akuongoze, akupe maarifa, akupe hekima ya kutatua hizo changamoto. Sasa mimi naona Mwenyezi Mungu aliniongoza akanielekeza nisiongeze kundi la watu kuwa nje, bali walioko nje nianze kuwasogeza kundini ili tupunguze malalamiko ya watu. Nilianza kufanya hivyo. Tunashukuru tulishirikiana na viongozi wenzangu, tulifanikiwa. Kuna baadhi tuliwarudisha mpaka leo hata hapa wapo. Naomba mtupungie mkono mlioko hapa leo ambao mmerudi kwenye kundi letu. Mwenyezi Mungu awabariki. Na kanda zingine wapo tuliowarudisha, wengine tumewapa vituo, wanaendelea na majukumu. Niwaambie tu ninyi watumishi, pendaneni. Pendaneni. Ukimwona mwenzio yuko nje, umia. Usifurahie mwenzio anapopata matatizo. Ukiona mwenzio amepata matatizo, usifikiri ameyapata yeye kama yeye peke yake. Yaani wale wategemezi wake wote wamepata matatizo. Sasa kama alikuwa na wategemezi wengine wana kisukari, wengine wana pressure, wengine wana changamoto za ada. Sasa yeye utakuta zile roho za wote wanaoumia kule za wategemezi wake ndizo zitakazokuumiza zaidi wewe uliyepelekea hao watu wote kuumizwa. Yaani mimi leo nikikuumiza wewe hata ukinilani, hiyo laana itachelewa sana kunipata mimi. Ila wale wategemezi wako ndio watakao nilani zaidi mimi, na laana hizo zitanipata haraka. Kwa mimi niwaombe ndugu zangu, tuwaziane mema siku zote, tupendane, tusameheane. Tunapoona mwenzetu ana changamoto, tusiende na solution moja tu ya kumuondoa. Tufikirie mbali sana, yaani tutafakari mara mbili mbili kabla hatujachukua hatua. Hii itatusaidia kukijenga hiki chama. Lakini kama tutaonekana kuendelea kuumiza wenzetu, ipo siku hata hiki chama Mwenyezi Mungu atakiadhibu. Sasa kwa nini kiadhibiwe chama kupitia kwa wino wa mtu mmoja tu? Kisa amepata tu mamlaka ya kuandika andika na kuweka muhuri, ndio autumie kutaka kuumiza wengine. Hapana, wote tuishi kwa furaha. Isiwe furaha ya kundi fulani halafu kundi jingine linaumia. Hiyo sio furaha, sio kabisa.